Mbona hata hapa tujasoma hadi Masatu yeye mwenyewe kamaliza darasa la sita tu, hana kazi. Nilikuwa naomba tu ombi mdogo wangu msaidie mkuu. Tafadhali mkuu, msajili.
Wewe mke wangu, kijichanganya takupiga. Haya.
Unatutisha. Kumbe ni kamchezo kadogo kadogo. Leo tunakuua, mbavu za mbwa tunakuua.
Mimi ndo mchawi mkuu wa maeneo haya. Hakuna mchawi yote anayetamba mazingira haya. Mimi
Tukirudi kwa mara nyingine tena, tarajia kujampa hewa na kutapika moshi.
Sio shida nini? Nilijua tu lazima kufyatue. Ile ni nchi ya watu. Unaenda oh, mimi sijui nani. Wangekung'ata shingo.
Usinitishe wewe mwenyewe mwanga tu, kwenda huko.
Nyabregesi, sio kila anayeferi anakuja kujiunga kwenye hiki chama. Sisi hapa tumesoma, Masatu ana degree, mi mwenyewe ni headmaster, ila nilikosa shule ya kwenda kufundisha.
Mkuu, hivi mwangalie huu ni muda wa kazi mnazunguka zunguka tu na hiyo minguo yenu.
Samahani, naomba kuuliza. Kwenye hiki chama chenu cha uchawi huwa mwisho wa mwezi mnalipana shilingi ngapi?
Unauliza tena mambo ya kulipwa hapa? Hiki chama hakina mambo ya kulipwa wala mwisho wa mwezi unalipwa mshahara. Hapa ni mwendo wa kazi. Yaani unapiga kazi usiku na mchana.
Unakuja kutongoza kidogo, unashoboka. Nashoboka tu na kutuliza. Mimi nilikuwa nakuzesha, umekuwa mjanja. Ipo siku.
Hapa mimi na utawala wangu na wasifa wangu hapa. Unanimwagia maji. Nyie ndo nilikuwa nawatafuta. Sasa haina haja.
Mkuu, unajua ulivyofanya hivi mdomo kaachama hivi. Ni hamjasikia kama mkuu mdomo umetoa harufu huko, hamjasikia? Mkuu, tuzingatie usafi kwanza. Ukifanya hivi hujapiga mswaki, unatukimbiza wanachama, ndo maana upati watu.
Sasa basi, unataka kusamehewa? Sasa pokea hii inayokuja hii. Sijui utaizuia ama la.
Amka hapo, atakuvunja wewe. Kimbelembele.